Siku ya Mazingira Duniani 2026. Je, dunia yetu inaomba msaada? Fikiria, unaamka asubuhi moja, unafungua dirisha la nyumba yako, hakuna ndege wanaoimba, hakuna upepo mwanana, mto uliokuwa karibu na kijiji chako umekauka, miti mikubwa iliyokuwa ikitoa kivuli imekatwa, ardhi imepasuka kwa ukame. Kila mahali ni joto kali. Watoto wanatafuta maji kwa umbali wa kilomita nyingi. Je, ungejisikiaje? Hii si hadithi ya kutungwa. Hii ni taswira ya dunia ambayo inaweza kutokea ikiwa tutaendelea kupuuza mazingira yetu. Karibu katika makala maalum ya kuadhimisha Siku ya Mazingira Duniani inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 5 Juni. Leo tutazungumzia kuhusu mazingira, umuhimu wake, changamoto zinazoyakabili na wajibu wetu katika kuyaokoa. Mimi ni Kilian. Mazingira ni nini? Kwa lugha rahisi, mazingira ni kila kitu kinachotuzunguka. Ni hewa tunayovuta, ni maji tunayokunywa, ni ardhi tunayolima, ni misitu, milima, mito, maziwa, bahari na viumbe vyote wanaoishi duniani. Kwa kifupi, mazingira ndiyo msingi wa maisha yetu. Bila mazingira salama, hakuna afya. Bila mazingira salama, hakuna chakula. Bila mazingira salama, hakuna maendeleo. Lakini swali ni hili: je, tunayalinda mazingira yetu ipasavyo? Ukweli ni kwamba dunia kwa sasa inapitia kipindi kigumu. Misitu inapungua kwa kasi, mito mingi inachafuliwa, taka za plastiki zimejaa katika maeneo mengi, hewa inazidi kuchafuliwa, joto la dunia linaongezeka mwaka hadi mwaka. Mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuathiri maisha ya mamilioni ya watu. Katika baadhi ya maeneo, watu wanakabiliwa na ukame mkubwa. Kwingine kuna mafuriko makubwa. Wakulima wanapata changamoto za kutotabirika kwa misimu ya mvua. Wafugaji wanakosa malisho. Viumbe wengine wanapoteza makazi yao. Na wakati mwingine tunafikiri matatizo haya yanatokea mbali na sisi. Lakini ukweli ni kwamba athari zake zipo hapa hapa tulipo. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazotegemea sana mazingira. Tunategemea mvua kwa ajili ya kilimo. Tunategemea misitu kwa ajili ya hewa safi. Tunategemea mito na maziwa kwa maji na uvuvi. Tunategemea mazingira kwa utalii ambao unaleta mapato makubwa kwa taifa. Hivyo basi, mazingira yakiharibika, maisha yetu nayo yanaharibika. Ndugu mtazamaji, hebu tujiulize, mti mmoja una thamani gani? Wengi wanaweza kuona ni mti tu, lakini mti mmoja hutoa oksijeni tunayopumua. Mti mmoja husaidia kuvutia mvua. Mti mmoja hupunguza joto. Mti mmoja huzuia mmomonyoko wa ardhi. Mti mmoja unaweza kuwa makazi ya ndege, wadudu na viumbe wengine wengi. Hivyo, unapopanda mti mmoja, hujapanda mti tu. Umepanda maisha, umepanda matumaini, umepanda mustakabali wa kizazi kijacho. Katika maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani mwaka 2026, ujumbe mkubwa ni kwamba kila mmoja ana nafasi ya kuleta mabadiliko. Si lazima uwe kiongozi, si lazima uwe mwanasayansi, si lazima uwe mwanaharakati wa mazingira. Unaweza kuanza na hatua ndogo. Panda mti, usitupe taka ovyo.
Punguza matumizi ya plastiki, linda vyanzo vya maji, elimisha wengine kuhusu umuhimu wa mazingira. Hatua ndogo zikifanywa na watu wengi huleta mabadiliko makubwa. Kumbuka, dunia hatukupewa na wazazi wetu, tumeikopa kutoka kwa watoto wetu. Kila tunachokifanya leo kinaamua dunia watakayoirithi kesho. Je, watarithi dunia yenye misitu au jangwa? Je, watarithi mito safi au maji machafu? Je, watarithi mazingira ya afya au mazingira ya hatari? Majibu ya maswali hayo yanategemea maamuzi tunayofanya leo. Katika siku hii ya mazingira duniani, tuwe sehemu ya suluhisho, tusiwe sehemu ya tatizo. Tulinde misitu yetu, tulinde maji yetu, tulinde wanyamapori wetu, tulinde hewa yetu, tulinde dunia yetu. Kwa sababu mazingira si urithi kutoka kwa waliotutangulia pekee. Ni zawadi tunayotakiwa kuikabidhi kwa usalama wa vizazi vijavyo. Mimi ni Kilian Jonas. Asante kwa kutazama makala hii. Na kumbuka, ukilinda mazingira, unalinda maisha. Ukiharibu mazingira, unaharibu maisha. Kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu isemayo, Dira 2050, tuwajibike kukijanisha Tanzania. Tuchukue hatua leo kwa kesho iliyo bora zaidi. Asanteni sana. Mazingira ni uhai. Tulinde leo kwa kesho bora.